Yo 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 yo, what's up, what's up, what's up? Karibu sana katika channel yako pendwa ya Elly Media. Elly Media sisi tunafanya kazi yako ya ku unlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo fanya yako ya kulike, kushare na kusubscribe katika channel yetu pendwa hivyo yani. Leo nataka ni unlock issue fulani hivi ambayo inamhusu msanii Harmonize. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba mwezi huu ilikuwa ni siku ya tarehe 15 Ijumaa, mwezi wa 11 mwaka 2019 ilikuwepo show babu kubwa kabisa nchini Dubai ambayo ilikuwa imewakusanya mastaa tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kutokea Tanzania alikuwa amewakilisha Diamond Platnumz mnyama kutokea WCB Wasafi. Pia alikuwepo Harmonize all the way from Konde Music Worldwide na alikuwepo Nandy kutokea African Princess. Wote waliweza kuiwakilisha Tanzania vizuri katika jukwaa la One Africa Music Fest ambalo lilifanyika kule nchini Dubai. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ameshaondoka katika ile lebo ambayo amekuwa akifanya nayo ambayo ni lebo ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz. Lakini baada ya kuondoka katika lebo ya WCB Wasafi, Harmonize ameweza kufungua lebo yake ambayo inaitwa Konde Music Worldwide na inafanya poa kabisa. Sasa kila mtu anafahamu vile vile kwamba Harmonize kipindi yuko katika lebo ya WCB alikuwa na mahusiano mazuri kabisa na yule mkali kutoka Nigeria all the way from Starboy ambaye anajulikana kwa jina la Wizkid. Harmonize alikuwa na uhusiano mzuri na Wizkid, alikuwa akiwa na mahusiano mazuri kabisa, walishawahi kuonekana wakiwa pamoja katika mitaa tofauti tofauti ya nchini Nigeria. Na watu wakaweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kuna ngoma ambayo inakuja kati ya Harmonize na Wizkid. Lakini jambo ambalo limeweza kutokea ni kwamba kutokana na kwamba huu mwaka Wizkid amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz, aliweza kumkwepa namna fulani hivi Harmonize ili asiweze kuingia katika anga zake kipindi akiwa Tanzania na kipindi alivyoenda Dubai. Tunafahamu kabisa kwamba Wizkid alikuwepo katika tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifanyika vipande vya Kijitonyama jijini Dar es Salaam ambalo lilifanyika tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019. Aliweza kupanda katika jukwaa ile ambapo alipanda na mnyama mkali Diamond Platnumz na aliweza kupiga nyimbo tofauti tofauti. Lakini jambo ambalo Watanzania walikuwa wakijiuliza ni kwamba Wizkid akifika Tanzania reaction yake kwa Harmonize ilikuwaje? Wizkid unaambiwa alipofika Tanzania hajataka kupata mazoea na Harmonize kwa sababu alikuwa ameshapata taarifa akiwa kule Nigeria kwamba Harmonize ameondoka katika lebo ambayo ilikuwa inasimamia mziki wake na ndio lebo ambayo ilimtambulisha katika game ambayo ni lebo ya WCB Wasafi. Kwa hiyo alivyoingia Tanzania hajataka kupata mazoea na Harmonize, japo inasemekana kwamba Harmonize ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mpango wa kutaka kwenda airport kwenda kumpokea Wizkid, lakini Wizkid alikuwa ameshatoa taarifa mapema kwamba hataki mazoea na Harmonize. Harmonize kuishia hapo, alikuwa bado anahitaji ukaribu na Wizkid, akasema nitakuja nionane naye nikienda Dubai. Lakini taarifa zilizotoka kwa mtoto wa karibu ambaye alikuwepo Dubai ametuambia kwamba katika kila wakati ambao Harmonize alikuwa anahitaji kuonana na Wizkid huko nchini Dubai, Wizkid alikuwa akimkwepa. Wizkid alikuwa akikataa kumwambia yuko pande gani, wakati huo Wizkid alikuwa akionekana anarol na star mkubwa wa Afrika ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini ile kiu ya kuonana na Wizkid ya Harmonize haijaishia pale. Harmonize aliamua kuwatafuta mastaa wengine kutokea Nigeria ambao walianza kuroll nao huko nchini Dubai. Mfano alianza kuroll na msanii Skales ambaye amefanya naye ngoma tofauti tofauti ikiwemo Fire West. Vile vile alionekana akiwa na Davido. Na vile vile Harmonize alionekana akiwa na ukaribu mkubwa kabisa na Tekno na management zake. Harmonize na Tekno ziliweza kukaa chini na kufanya mazungumzo na kila mtu alijua kabisa kwamba Harmonize ameandaa ngoma na Tekno, na tuendelee kuisubiria hiyo ngoma kama itatoka mwaka huu au la. Kwa sababu baadhi ya picha nyingi zinamuonesha Harmonize akiwa klabu na Tekno, akiwa klabu na yule Skales, na management manager wake Harmonize ambaye ni official manager wa Harmonize ambaye anajulikana kwa jina la Jembe ni Jembe, alionekana muda mwingi akiutumia akiwa na manager wa Tekno. Let us wait and see tuone ni kitu gani kinafuatia, lakini inasemekana Harmonize hajabahatika kumuona Wizkid ambao ilikuwa ni kiu yake kubwa. Mimi najua na maoni, tuandikia maoni yako kwenye comment section. Umshaka.